Nishawashukuru sana ndugu zangu wote tulioshiriki, na naamini tuko kwa wengine tumetoka kwenye vikundi vya kijamii. Asanteni sana kwa ushiriki wenu katika kikao hiki. Kwa siku 3 zote ambazo tumekuwa pamoja, ni mengi tumezungumza, ni mengi tumejadili, tumeibua changamoto nyingi na nyingi tumezipatia majibu au majawabu ya namna ambavyo tutakwenda kuzishughulikia kwa pamoja ili tuweze kufikia malengo ya pamoja ya kusaidia jamii za wavuvi na wananchi wanaoishi pwani au katika mwambao wa pwani wa bahari, ambao maisha yao yanategemea sana, kipato chao kinategemea shughuli za uvuvi mdogo. Lakini pamoja na kuendeleza shughuli za uvuvi mdogo, nitoe rai kwetu sote kwamba tunalo jukumu la kuhakikisha kwamba shughuli hizi zinakwenda sambamba na kuimarisha pia au kutunza mazingira ya viumbe wa bahari na viumbe wanaoishi majini, ili rasilimali hii isiweze kutoweka, iweze kuwanufaisha kizazi kilichopo na kizazi kijacho pia. Naamini tutaendelea kushirikiana kama ambavyo tumeshirikiana kuibua mikakati hapa leo hii. Tutaenda kuendelea kushirikiana kuja na mbinu za kutatua changamoto hizo ambazo tumezibainisha, lakini pia zile point of action, ile mikakati ambayo tumeweka hapa, twende sasa tukaiweke katika mipango yetu ya taasisi na kuhakikisha kwamba na sisi tuna kila taasisi, kila mdau anachangia katika kuinua utunzaji wa rasilimali hizi za baharini na rasilimali za uvuvi, lakini pia katika kuinua kipato cha Watanzania ambao maisha yao yanategemea sana shughuli hizi za uvuvi mdogo. Sisi kama wizara tuko tayari kupokea maoni, kupokea ushauri na kupokea mahitaji ya kushirikiana. Tuko tayari kushirikiana na nyinyi wakati wowote, masaa 24 tutakapotutafuta tunapatikana. Asanteni sana kwa ushiriki wenu. Asanteni nyote kwa michango yenu tangu juzi mpaka leo hii. Kwa hiyo niseme sasa kwa niaba ya Katibu Mkuu nimeifunga rasmi workshop hii. On behalf of the Permanent Secretary, I now declare this workshop officially closed. Thank you very much for your participation.